Bariki.
Aye. Right Honorable Raila Amolo Odinga, Governor, ndugu yangu Waziri Hassan Ali Joho, Minority Leader wangu, wabunge wenzangu, Speaker, MCAs, mawaziri wa county, wananchi wa Mombasa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Minal aidin. Leo ni siku kubwa sana kwetu watu wa Waislamu. Leo ni siku ya Eid. Nitaomba madada zangu hapa, nawaomba, leo ni siku kubwa, tutatoka kufanya ibada, leo tutasherehekea Eid. Siasa ya mitaani tuiondoe hapa, tuheshimiane sote. Tumekuja hapa, hatukuja kwa siasa, tumekuja kusherehekea Eid pamoja, na tuna wageni watoka mbali wamekuja kusherehekea na sisi. Itakuwa ni aibu sana sisi tukiendelea kuzomana hapa. Mimi nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu, leo tumekuja kusherehekea Eid. Mwezi mzima tumefunga, tumefanya ibada zetu. Natakia Mwenyezi Mungu inshallah atakabali saumu zetu, atakabali swala zetu, atakabali ibada zetu, atakabali toba zetu. Mimi nashukuru Prime Minister yuko hapa, mlifanya handshake na serikali, matunda tumeanza kuyaona. Mimi nitazungumzia yangu hapa ndani ya Mvita. Last week kumekuwa advert modern market ya Makupa Majengo sokoni, ambayo ile soko almost 60 years iko vile vile, kila kiongozi akiingia apige rangi, soko sahihi inafanywa modern. Nashukuru, hiyo ni effort yetu. Nashukuru pia tulipigania TVET. Last 2 weeks minister alikuwa hapa, ame hand over from basic education to TVET. Tuko kwa process ya registration, anytime enrollment zitaanza. Hii yote tunafanya kwa sababu ya vijana wetu. Tunafanya because of future vijana wetu. Vijana siku hizi kazi hakuna, kubwa atafanya ni delivery, kupeleka pikipiki, na nimeongea na governor tushirikiane na NTSA. Watoto wetu, ndugu zetu kweli wanatafuta ajira kupandwa delivery, lakini tatizo ni rules za barabara hawazijui, wako rough sana wakipeleka delivery zao. Kila siku utapata accidents na wingi wanapoteza maisha yao. Safety gears hawana, rules za barabara hawajui, traffic rules hawazijui. So tumezungumza na governor through na sisi kama wabunge national government tushikane, tuwafanyie training ya 1 month ama 1 week, ili wakiwa kwa barabara wawe na kwenye traffic law. Another thing, governor, law na act za county watu wanachezea sana, developers, yani kila mmoja sahihi anachukulia kwamba mtu amekupa kura so ni haki yake atakufanya atakachofanya. Sheria nyingi zinavunjwa, watu wengi wanavunja sheria. Utapata mtu anajenga building, amemwaga materials kwa barabara, barabara anavunja, akimaliza lawama zinakuja kwa viongozi, barabara zao ni mbaya. Lakini ukiangalia kabla site hajaanza barabara was perfect, lakini ameingia kwa site amemaliza, amewacha barabara, amemwaga masmiti hapo barabarani. Yani kila mmoja ana haki sahihi. Kwa sababu nini? Anatupa kura. Naomba developers, fuateni nidhamu, fuateni law ya county, kila kitu itakuwa sawa. Kwa haya machache sasa nitaka kumkaribisha ndugu yangu Simba wa Kisauni, Omar, sorry, Rashid Juma Bezimba. Wajua Omar Mwinyi anatatiza na jina la Simba lake. Ha? Huyo ni Shimbwa. Ah, sawa, njoo Rashid Juma Bezimba. Asanteni.
Ndugu kiongozi wa chama, naam.
Alafu mtaje Sheikh Kadhi.
Ndugu kiongozi wa chama Baba Raila.